Hapa sasa tunaomba maelezo kuhusiana na kubeti. Kubeti unafanyaje? Inakuwaje? Na vitu vingine unaweza kuuliza, lakini sasa hatujui muamala wake au mambo yanayofanyika inakuwaje. Mimi sijui jambo nalisikia. Kubeti ni kufanyaje? Nani anaweza kutoa maelezo? Naam, tafadhali. Unabashiri. Na mtu maelezo jitosheleza. Unafanyaje? Unabashiri nini?
Yaani kunakuwa kuna timu zinacheza Ulaya,
Shati ya mpira kwanza.
mpira,
Timu zinacheza Ulaya
Ulaya sehemu yoyote.
au sehemu yoyote.
Kwa hiyo pale unakuwa unabashiri kama timu ikishinda kuna pointi zinatolewa.
Naam. Iko vizuri kushinda.
Unabashiri wewe timu ile ikishinda kuna pointi pale pembeni zinawekwa. Sawa? Au ikisuluhu, ikitoa draw au ikifungwa kuna zawadi zinatolewa. Kama kuna kiasi cha pesa.
Huyu ameanza, mmoja afafanue zaidi, anajua mambo vizuri, mtaalamu. Nani anasema? Naam, hem toa ufafanuzi.
Yani.
Yaani unabashiri kwa mfano leo atacheza timu fulani na timu fulani.
Sababu lazima utoe na hela. Ukiwa umekosea umeliwa.
Lazima tuwe na hela. Lazima. Shilingi ngapi? Mfano shilingi ngapi unaweka? Wana akili sana.
Kwa hiyo ukipata inakuwa
Yaani mathalan umeweka 500 na mwenzako ameweka 10,000.
unapata mechi ambazo tabiri kwa makiwa kija kama vile ambavyo ulitabiri, basi unapata hela. Ukikosea.
Mpe nawe atoe maelezo. Naam. Jazakallahu khair.
Wanakuwekea na kiwango maalum cha pesa. Sasa inakuwa na matokeo haya na timu zingine wanazitia kipaumbele zaidi wao wenyewe. Yaani wanasema hizi timu hizi matokeo yake ikiwa hivi, yaani kuna baadhi ya timu wanazitia kipaumbele, timu fulani ndio inakuwa mshindi zaidi. Kwa hiyo na wewe unapotabiri pale unaangalia, na mimi ngoja niweke hivi hivi. Kwa hiyo ukibashiri labda hii timu inatoka 3-2 kama wao walivyofanya, au wewe umeongezea zaidi maarifa zaidi. Kwa hiyo unasema kama timu hii ukiingiza 500 unapata milioni 10. Timu hii ukiingiza 1000 kwa matokeo haya utapata kiasi fulani. Au wewe unapotabiri wewe mwenyewe kama wewe hapo. Kwa hiyo kuna mfumo wanatabiri wao wenyewe. Wewe unaweka hela, unaweza ukapindua matokeo yao au wewe ukatabiri matokeo yako mapya.
Nimeelewa. Nilikuwa sijalijua ile jambo linakwenda, nasikia tu na kubeti. Sasa hapa kwanza kuna sehemu mbili. Lile jambo lenyewe la asli ambalo watu hushindania na kutabiri, nini hukumu yake? Nini hukumu yake? Tumesoma sasa hivi hapa. Yaani musabaka wa hali kama hizo, watu wamevaa nguo lakini si za stara, kuna tashabuhu bil kuffar na mambo mengi ya muharramati ambayo yapo. Sisi tuseme kwamba kucheza mpira moja kwa moja ni haram, la. Baadhi ya ahlul ilm wametoa maelekezo, lakini kwa taratibu hizi na hizi na hizi na hizi, malengo yake ikiwa ni wasila tu wa taqawi na kujichangamsha mwili, lakini kwa kuchunga taratibu za kisheria basi ni jaiz. Kinyume cha hivyo, ikiingiliwa na mambo kama haya yaliyopo ulimwenguni hivi sasa, ni jambo la haramu. Hilo hatuna shaka juu yake. Watu wasije kashangaa, na mpira nao pia ndio hivyo, hatuna namna sasa kwa haya mambo ambayo yameingia ndani yake. Wachilia mbali, ikiingia shirki tu ndani yake, khalas, kila kitu kinaharibika. Sikwambii lahu ambayo iko ndani yake kwa kiasi cha juu kabisa, mpaka wengine wanapoteza maisha kwa sababu ya mpira. Kifungwa basi afa, roho yamtoka kwa sababu amefungwa, au azimia, poteza fahamu, presha juu na mambo kama hayo ambayo Hayana maana wala faida yoyote. Haya, kwa hiyo asili ile jambo lenyewe tu halijatakata, lina makovu mengi sana, madonda, si makovu, madonda mengi. Jambo la kwanza. Jambo la pili, itaingia katika yale ambayo tumeeleza kwamba mashindana, lakini utangulize kitu hata kama ni kiasi kidogo cha aina gani. Kwa hiyo waambiwa wewe ukitanguliza 500 na ukatabiri mathalan mechi tatu kadha, utapata kiasi kadhaa, labda milioni 10. Sasa 500 yani pa milioni 10. Sasa 500 ni nini? Wewe unaona ni kidogo. Sasa wanaofanya jambo kama hilo ni wangapi katika nchi? Maana pale nipiga mfano wa watu milioni 1 tu, kwenye watu katika nchi yenye watu zaidi ya milioni 50. Tujalie milioni 30 hawatumii simu na milioni 20 waliobakia waishi kijijini. Yani milioni 10 tuseme labda 15 wanaishi vijijini, hawana smartphone. Haya, katika hao waliobakia milioni 1 ndio wakaamua sasa kuingia katika jambo hili. Ni pesa ngapi wanazipata na ni mechi ngapi ambazo wanaingiza pesa? Kwa hiyo utakuta ni pesa nyingi nyingi sana, lakini katika njia ya kamari. Hii ni kamari. Mambo haya yanaingia katika mlango wa kamari, mlango wa maisir. Na Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza kuhusu maisir. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia uharamu na uchafu wa maisir. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun. Tena akasema min amali shaitan, alafu akasema fajtanibuhu, alafu la'allakum tuflihun. Kwa ni rijs, ni uchafu, uchafu katika amali za shaitani. Kwa hiyo Muislamu hafai kuingia katika mambo kama hayo na kutangaza. Itakuwa unatangaza mambo ya haramu, kwa maana unatangaza kamari. Na Allah subhanahu wa ta'ala atuamrisha sisi tusaidiane, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Saidianeni juu ya birri, katika kutenda wema na kumcha Allah tabaraka wa taala, na wala msisaidiane katika madhambi na uadui, na muogopeni Allah, hakika Allah ni mkali wa adhabu. Kwa hiyo haya ni mambo yanatakiwa watu wayazingatie sana, si kufikiria pesa tu, na usiende na jamii inavyotaka, kwa sababu jamii iko hivyo. Wewe ukienda kinyume nao utakuwa wewe ndio mshamba. Kubali kuwa mshamba tu, lakini usijifanye kwamba wewe ni mjanja, mtu wa mjini wajua sana, lakini ikawa ujanja wako unakwenda kiharamu haramu. Pato lako tumesema katika upande wa mapato, hutaondoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hutanyanyua hiyo miguu yako. Waswahili wengine wanakuambia hizo fito zako hutaziondoa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka uulizwe kuhusiana na mali yako, mali umeichuma vipi na umeitumia vipi. Kwa hiyo hili lazima ulifahamu. Ukitaka kutazama watu, watu nao bwana waturudisha nyuma, hawa bwana kila kitu hakifai haramu, uendelee hivyo hivyo, lakini ujue kwamba una maswali ya kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu kipato chako cha halali au cha haramu. Utajua wewe mwenyewe sasa. Sasa wewe unataka salama ya dini yako, wewe jilazimishe na usawa, achana na vitu kama hivi, wala hutadhurika chochote na wala hutafukarika kwa sababu eti hukupata kitu fulani. Ukamuonea wivu mwenzako, da jamaa amebeti mpata milioni 200, hata mimi ningeingia, lakini ndio hivyo tu basi, ikawa nafsi yako. Wewe ondoa vitu kama hivyo katika nafsi yako, wala usitamani. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala a'lam.